Yesu anabadili maji kuwa divai. Haikuwa muujiza. Narudia, haikuwa muujiza, bali ulikuwa ni unabii anauonyesha. Angalia, mama yake Yesu anamfuata Yesu, anamwambia tumeishiwa divai, fanya kitu. Yesu jibu la kwanza analompa mama yake, anamwambia muda wangu haujafika. Kumbuka, muda wangu haujafika. Jambo la pili Yesu anataka kulifanya, anawaambia wekeni maji kwenye vyombo vyenu. Jambo la tatu, mfalme kwenye ile story, jambo la tatu, mfalme anapoonja ile divai anasema hii ni bora kuliko ile ya kwanza. Kuna mambo matatu: muda wangu haujafika, maji wekeni kwenye viriba vyenu, alafu hii divai ni bora kuliko iliyoisha. Tuanze na jambo la kwanza, anaposema muda wangu haujafika. Maana yake Yesu alichokuwa anawaambia sasa hivi siwezi kufa. Siwezi kufa kwa ajili yenu nikajitoa, kwa sababu mimi ni mzabibu, siwezi kumwaga damu yangu kwa sababu muda haujafika. Lakini hawakuelewa. Hawakuelewa nini Yesu alikuwa anamaanisha. Kwa sababu gani? Yohana 17 mstari wa kwanza, Yesu anasema hivi, anasema sasa ni wakati umefika, kabla hajasulubiwa. Aliwaambia kabla hajaenda Getsemane, akasema sasa hivi ni wakati umefika. Lakini kwenye sherehe ya Kana wakati ulikuwa hujafika. Ndio maana ikabidi niombee maji yawe divai. Sikuweza kutumia damu yangu kwa sababu muda ulikuwa bado haujafika. Akaambia wekeni maji, maji yakawa divai. Lakini kwenye maji kuwa divai, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Anasema sasa hivi hamtabatizwa tena kwa maji, mtabatizwa kwa damu yangu ili mpate kuondolewa dhambi. Maana yake alikuwa anamaanisha baada ya miaka inayokuja mbeleni hamtatumia tena maji, mtatumia damu yangu. Jambo la tatu, yule mfalme anapoonja ile divai anasema divai hii ni bora kuliko ile iliyotangulia. Damu hii ni bora kuliko ile iliyotangulia. Ni damu ya nani? Biblia inasema na damu ya Yesu inenao mema kuliko damu ya Abel. Kumbuka, kuliko damu ya Abel. Maana yake damu ya Abel inanena, lakini damu ya Yesu imenena mema kuliko yote. Maana yake kwa lugha nyingine, mama yake alivyomfuata Yesu mwanae, alimfuata akamwambia kufa. Yesu akamwambia muda wangu haujafika wa mimi kufa, lakini ngoja nitafanya kitu ambacho kitawaonyesha nyie siku ikifika muda wangu kitu gani kitatokea. Akaambia jazeni maji hapa. Aambia sasa hivi nyie mnabatizwa kwa maji, lakini kinachofuata baada ya maji akabadilisha ikawa divai. Na ngoja kwanza, ukienda kwenye Hebrew divai ni nyekundu. Akasema sasa kwa vile mlibatizwa kwa maji, sasa hivi naibadilisha inakuwa damu yangu, inakuwa damu yangu. Kwa hiyo mara ya kwanza mlikombolewa, mlioshwa kwa maji, lakini sasa hivi mnakombolewa kwa damu yangu. Ngoja nikwambie, tulipokuja kuonja, yule mfalme alipokuja akaonja, akasema hapana, hii mbona ni bora kuliko ile ya kwanza, hii ni bora. Ndivyo hivyo na sisi tulipokuja kuonja damu ya Yesu, tukasema hapana, tunamfuata Yesu. Kwa sababu gani? Damu yake ni bora. Kwenye sherehe ya Kana.